Baada ya kujaribisha vitu vyangu
Ulikuwa Bahamedi, si uambie watu? Ah, wewe vipi?
nilikuwa store, sio bar, nilikuwa store. Yaani pale mimi ndo mwana mahesabu, nielewe vizuri. Mbona unapenda kunizalilisha lakini komwe lile wewe vipi bwana wewe?
Ah, basi basi.
Mwanga ndo mwisho. Mwanga ndo mwisho.
Kwa hiyo baada ya ku trend kwa baadhi ya clip, nikawa na time ya kukutana na ndugu zangu kwa sababu kuna entertainment ziliniona. Kwa hao ndo wakawa wananipa code, mjini kupo hivi, kupo hivi, hao wana UTI au sigusi hao hawana. Yaani hao ndo hivyo. Asanteni sana.
Alitafulia jina.
Asante, mimi naomba nielewe, naomba niendelee tu kulewa. Kweli, sina historia tayari, nimeshajitambulisha kila kitu kiko sawa.
Ah, lakini bro, mimi na respect sana unachokifanya my brother. Huyu jamaa anaitwa Mr. Mwanya, au sio bwana?
Mwanangu sasa sijui yuko wapi mwanangu, akaja mwenyewe anataka nishuti.
Huyu jamaa ni mchekeshaji, ndo kazi yake, yaani ni mtu wa vituko.
Ibidi moja alokoma.
Yaani asiwe awe muwazi. Okay, basi mcheshi, tutumie hivyo wanapotaka wao, mcheshi huyu jamaa. My brother, asante sana kwa kushiriki nami, asante sana kwa kuja kwenye shughuli ya Cutting Master, my brother.
Hiyo ya kwetu hiyo.
Nina enjoy sana.
Shukrani.
Hiyo.
Alafu mbele ya kamera sijui nini yule Jafe.
Hiyo ya kwetu hiyo.
Jafe yupo? Yupo. Yupo.
Jafet. Hey, Jafet kalewa, Mungu wangu.
Jafe. Nataka unichukue clip hapa na Cutting Master hapa. Clip dakika moja alafu utani drop.
Jafet kalewa, Mungu wangu. Eh bana, jamani, ndio maana tulikuwa tunasema kwamba watu waandikwe majina ili tutambuane.
Subiri basi. Utanihesabia, utaniambia action. Ex wangu, naomba unisikilize vizuri, nipo hapa na Cutting Master kwenye birthday. Nimeenjoy, nimeelewa. Mpumbavu wewe, ulitaka kunitoa hilo eh? Ulitaka mimi nisienjoy. Matako nini wewe?